Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo kupitia chaneli yetu ya Dr. Mtitu, basi leo ni siku nyingine nimewaletea somo hili. Dawa hii unaiona hapo ni dawa ambayo sijawahi kuizungumzia katika kurasa zangu. Leo ni mara ya kwanza nimetoka nayo mkoa na nimekuja nayo Dar es Salaam ili kuwapa masomo ya dawa hii, kuwapa elimu ya dawa hii. Kama wewe bado hujaifahamu dawa hii, unaliona hili jina kwa mara ya kwanza, dawa hii inaitwa Nyamuloso. Dawa hii ni dawa ambayo inaenda kuingia kwenye limbwata. Nitakuelekeza dawa hii jinsi ya kuingia kwenye limbwata, inaingia vipi. Dawa hii Nyamuloso inaingia kwenye limbwata kutuliza mke ama kumtuliza mume. Ndoa nyingi zinakuwa zinapapalika, ndoa nyingi zinakuwa zina malumbano, lakini pia ndoa nyingi zinakuwa na baadhi ya watu ambao wanakuwa hawatulii kwenye ndoa zao, wanachepuka, lakini pia heshima imepungua kwenye ndoa, mwingine upendo umepungua kwenye ndoa. Basi hii dawa ni mkombozi wa ndoa yako wewe dada, lakini pia wewe mama ambaye utaiona dawa hii ama utaliona somo hili. Dawa hii utaitumia kwenye limbwata kuchoma kwa ajili ya kusikilizwa na kumtuliza, akusikilize wewe utakachomwambia. Yani kauli yako yoyote utakayotoa yeye kwake iwe ndio, iwe sawa, iwe ndio, iwe sawa, iwe hamna shida. Nyamuloso ni dawa ambayo inatoka mkoani kanda ya Ziwa. Dawa hii utaitumia kama ifuatavyo. Dawa hii utaitumia kwenye kumtuliza mpenzi wako, mume wako, mke wako. Dawa hii utaitumia. Sasa utachanganya na dawa zifuatazo. Chukua Nyamuloso, chukua mtuzia, chukua mvizandimi, chukua mvuaza. Nyamuloso, mtuzia, mvizandimi, mvuaza, mlugala. Changanya kwa pamoja. Changanya na mliliwa. Mliliwa iwe ya unga. Changanya kwa pamoja. Wakati unaichanganya nuia. Kama ni mtaalamu unaichanganya, nuia dawa hii iende ikatulize mahusiano, ikatulize ndoa. Ndoa iwe ambayo ina amani. Ndoa iwe ambayo ya kusikilizana. Kama ni mwanamke atatumia, basi mume wake atulie na amsikilize. Kama ni mwanaume atatumia, basi mke wake atulie na amsikilize, anamwambia kitu gani, na atakachoambiwa kwa kijibu iwe ni ndio na iwe sawa. Basi utachukua dawa hizo ambazo umezichanganya, nimezitaja hapo, ziandike pembeni ukazitafute. Utachukua baada ya hapo utatafuta kizimba chochote. Vizimba nimeshawahi kuelezea vingi. Nimeshawahi kuelezea vizimba vingi ambavyo vinafaa kwa ajili ya kumtuliza. Unaweza ukapata gamba la konokono nalo linafaa, lakini pia unaweza ukaweka kipande chochote cha mfupa wa kondoo na wenyewe pia unafaa. Utachukua kizimba chako utaweka. Ukikosa hiko, chukua kizimba cha mkumbula, weka humo, uwe unachoma uwe unanuia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi wako, mume wako ama mke wako. Kwa wewe mwanaume, nuia kumtuliza, akusikilize na akupende na asiwaze mtu mwingine. Utakuwa unachoma asubuhi na jioni, ama utakuwa unachoma jioni tu kwa ajili ya kusikilizwa na kwa ajili ya kupendwa zaidi. Ndio maana tumeweka na mliliwa. Tumeweka mliliwa kwa ajili ya kupendwa zaidi, akulilie, akukumbuke, akusikilize. Lakini tunaweka mvuaza na hii Nyamuloso na mvizandimi ili kumfunga kauli yake, awe anakusikiliza wewe tu. Hii ni limbwata ya kuchoma. Unaweza ukachoma hata kama haukai naye huyo mhusika. Unachoma, kikubwa upate majina yake tu, naye atakuwa anaenda sawa na wewe na unavyohitaji. Shukrani sana kwa wote ambao mnanifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana inshallah.